Za wanyama. Idara ya huduma za misitu nchini imezindua taratibu za kitaifa za uboreshaji wa misitu ya mikoko kupitia mfumo wa mtandao katika kaunti ya Kwale. Mfumo huo ni kigezo kikuu cha kuhakikisha juhudi za upanzi na utunzaji wa mikoko unatekelezwa kwa njia inayofaa kwa kuhusisha washikadau wote. Akizungumza katika eneo la Tsunza, mwenyekiti wa bodi ya KFS Titus Korir amesema misitu ya mikoko inakabiliwa na tishio la uchafuzi wa mazingira na unyakuzi wa ardhi.
Benefits of mangroves are vast and diverse. To bolster and well-being of the food security and protection of the coastal communities, support rich biodiversity and provide essential nursery habitats for fish and crustaceans. In addition, mangroves are natural defenses against storm surges, tsunamis, and erosions.
Tutaendelea kupanda mikoko hapa na kwengine kote, na tutaendelea pia kupanda miti ili kuhakikisha tunapambana na janga la climate change, na pia tunahakikisha kuwa mazingira yetu ya bahari yanaendelea kuwa mazuri.
Upande wetu kama shirika la bandari, mwaka huu tutasupport hizi communities kwa kununua miche milioni 1 kusaidia hizi jamii ili nao wapate nafasi ya kupata pesa na kuleta hii mambo ya carbon management.
Nafikiri mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wetu William Ruto yeye mwenyewe kwa hekima yake ameweza kuhimiza wananchi wa nchi yetu hii tuweze kupanda miti takribani bilioni 15.
Kiranja wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed ametetea hatua ya uteuzi wa